Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Viongozi wa dini wanakosa. Kwanza iko hivi, viongozi wa dini wanakosa. CAG ana viongozi wa dini wanaomfundisha neno. Job Ndugai ana viongozi wa dini. Mheshimiwa Zitto ana viongozi wa dini. Walishindwaje hao kuwaita watu wakashauriana nao? Ndio. Mamlaka ninayo. Biblia imenipa mamlaka. Wanapoapa kwenye sheria zao watumia Biblia, wengine watumia msahafu. Biblia neno la Mungu na msahafu neno la Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Umeelewa vizuri? Mimi ni mtumishi wa Mungu, ninao mamlaka. Na bahati nzuri Qur'ani inaambia wazi 3:55 wanaomwamini Masihi Isa mwana Mariamu wamewekwa juu ya wale wasiomwamini. Kwa hiyo nina mamlaka ya kusema. Ni mtumishi wa Mungu na Mungu wangu ni mwaminifu, nina mamlaka kuamuru. Inawezekana. Nitakujibu vyema kabisa. Mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Nipo kwa lengo moja. Wanakwenda kwenye utaratibu la kumtafuta CAG au spika wa bunge. Ni jambo la kusimama na kuongea mbele ya Watanzania wote. Mbele nzuri, unaposimama Watanzania akasikia na CAG akisikia, spika akisikia, tayari umeshajenga. Umeshajenga. Ujumbe sio lazima kwamba mwite ukae naye. Kusimama tu hivi na kushauri, tayari umeshaongea na CAG, umeshaongea na spika, umeshaongea na Mheshimiwa Zitto. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Biblia inasema kwamba tafuteni kuwa na amani na watu wote. Sasa wakilumbana leo hawa, kumbuka CAG ana heshima yake hapa. Ni mkubwa sana. Na spika ni mkubwa sana. Wakigombana hawa, nini shida? Nini chanzo? Chanzo ni CAG kusema nini? Ya kwamba bunge ni dhaifu. Sio mbunge, bunge ni dhaifu. Sio bunge, sio kwamba mbunge. Angesema mbunge actually ni sawa. Kikusema kwamba bunge, kuna tofauti ya bunge na mbunge. Lazima uelewe. Kuna tofauti kubwa sana kati ya bunge na mbunge. Bunge ni takatifu. Umeelewa? Lakini mbunge anaweza kana utukufu wake. Umeelewa vizuri? Ana sifa zake. Lakini bunge tofauti. Kwa hiyo lazima tunapozungumza habari za bunge tuheshimu kwamba unaongea na serikali yako. Bunge ni serikali. Bila bunge hakuna serikali. Tuongee tu kweli.
Sasa kwa nini wewe umesimama hapo? Kwa nini mwisho sasa usiwaombe wewe uwakutanishe wao wote pamoja?
Jambo la msingi ni moja. Kuwakutanisha kwangu mimi ni kuwapa maelekezo ya kimungu. CAG kwanza afanye toba mbele za Mungu wake na kisha aliombe msamaha bunge pamoja na Watanzania, sababu ndio waliowakosea. Umeelewa vizuri? CAG, Mheshimiwa CAG aliombe msamaha bunge na aombe msamaha wa Tanzania, ndio ambao ametukosea. Unaposema kwamba bunge ni dhaifu, umekombaini watu wote wa Tanzania wote, hata wale watoto ni wadhaifu. Umeelewa? Unaposema bunge tofauti, au unamsema baba au unamsema mama, tofauti na nyumba. Ile familia bana matatizo tofauti. Tofauti ya familia na baba au na mama na watoto. Kwa hiyo ametamka bunge. Hawataki kabisa. Ni waombe wa Tanzania. Mimi binafsi sema kwamba bunge ni dhaifu, ni kweli ametukana Watanzania wote. Watanzania wote nini ni wadhaifu? Maana serikali ndiyo bunge pale. Ndani ya bunge linawasilisha mbunge.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.